Akothee ako na achievement gani? Hebu tuanze sasa hapo, ako na achievement gani?
Jesus!
Kama pesa ni achievement, then you are wrong. You must be wrong about achievement. Achievement starts with respect. Madam Kinembe mzuri. Madam Kinembe yangu haiko online. Kinembe yako iko private. But in my head, your kinembe is loose na hata imepasuka. Ulituletea slogan inaitwaje? Ati sijui nitaitranslate aje watu hawaelewi Kijaka. Ati Pierre gas.
What are you saying, bwana?
Private part yake ni gas eso. Mtu ameijaza ndio anailipua.
Yesu!
What did you say?
That is the meaning of it. Hiyo ndio slogan ya Madam Boss Akothee the Great. The woman who ever made it in Migori County. The only woman who went to school akavaa kofia ya graduation. When did you graduate, Madam Achiever? You graduated when we already finished school.
Nani? Nauleza wewe.
When we were going to school, you were busy uki nini? Ukilipua with brokis brokis egweng. Jared was ngothoring you and going to school, and you are so danda to think that you should take yourself to school.
Why you talk to me like that?
Wewe si umeenda shule ya nini? Ngumbaru. Usi ameenda Ngumbaru kama ashamaliza kuzaa.
What?
Usi ameenda shule ya Ngumbaru.
Hey!
Ile mtu urudingi shule. We umeachieve nini? Unakuja hapa kunisomea. When you were making children, I was in school. Your firstborn is my age mate.
What?
You gave birth at 12. Are you listening to yourself? My children have achieved. My children. Your children are my age mates. Eh? Au watoto wako wako na sura ngumu kama uchumi ya Kenya. Your children are my age mates. Ulizaa ukiwa 12.
My God.
Hata firstborn wako siwezi mguza. I love that girl cause ako na dignity. Fancy. Fancy ako na dignity. Na Fancy amechukua akili ya baba. Mimi nikikutukana na wewe, I will not put your children. Wewe ndio unaniforce niwaweke. Fancy sitamweka kwa hiyo gora. Fancy is different. Yuko kama wewe.
Exactly.
Before Nyako achipuke, Akothee alikuwa ameweka watu nje hii social media. Alikuwa anajiita hadi Madam Boss. Lakini sasa the rise of Nyako imefanya Akothee amekuwa irrelevant. So the more Akothee anajaribu kuattack Nyako, the more Nyako anamdismantle completely. Kwa sababu ukiangalia saa hii, the online clash between Nyako and Akothee imeenda to higher places, of which Akothee anajiona yeye ako na business cards, anajiona yeye ni tajiri sana. Nyako naye anasema kama Akothee anafikiria ati business cards ni kitu ya kuringa nayo, then bado ako analog. Akothee anasema yeye ni tajiri. Nyako naye anasema kama Akothee anafikiria utajiri ndio everything, then bado anaishi in the 19th century. Nyako anasema business cards ni vitu za dunia. Anasema respect is what defines a person.
Ati unatenganisha watoto na baba zao.
What?
Children are women already. You cannot separate them irregardless of the status of their father. Kama buda wako na doa ama hana, they don't care. In fact, Fancy can support the dad. Fancy is doing well.
We don't care.
Fancy ako upright. Fancy is, can you please learn some lessons? You dunderhead mother, from your daughter.
Surely. Surely.
Fancy can take you to school. Learn some dignity and some respect and how a woman should behave from Fancy. Fancy is a dignified girl. Mimi Fancy napatia Jared take.
Hiyo ni kazi ya Jared. Cause mtoto anafanana na baba, mtoto amechukua akili ya baba, mtoto ako na heshima. Akothee, learn from your daughter.
Allah, Allah, Allah.
It is high time you be a mother. Mimi si compete na wewe. You are not my class. Half of my life I have lived in Europe. I cannot reason like you. I came to Europe in when I was 23. The mentality I have is different from yours.
Hakuna uongo hiyo.
Lived in Kenya. Huyu mama si alifukuzwa hapa na mzungu.
Mama.
Alikuja kukwama hapa Swiss ati ameshikia mzungu mimba, na huyo mzungu alinyang'anya mtu.
Oh my God.
Ametoka kukudansa ohangla.
Yes.
I could have shown you everything here.
God forbid.
Wewe unasomea nani hapa wewe? Akapenya penya kidogo, akaiba ule mzungu wa France, ule kichwa yake inakaa kama puff. Huyo alimuibia 80 million, akajenga naye nyumba. Ule mzungu mzee karibu anakuwa 100 years.
Hey!
Huyo nao ulimpandia aje? Ama ulimnini, ulimnajisi?
I don't want trouble.
Ndiye akakupatia mimba takataka hii.
What?
Wewe si ulituambia mzungu alikutupa huko kwa winter, ukaamua kurudi Kenya. Unaniambia nini takataka hii? Oh, kila mara kifungula. Hey, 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 hey. You are showing me your bank card.
Yes.
I think Jared is the right person you should be directing your bank cards to. Juu huyo ndio mtu anateseka katika familia yako. Me, my family is in Europe. My sisters are married to wazungus.
Tuhusu.
Ati mama yake alimpigia simu anamuuliza kwa nini Nyako anamtusi. Akothee anajifanya ati mama yake mzazi ananijua, yeye anijui.
Ewe.
Give me out of your fucking mouth. Yani mumeona pesa too late to be civilized, the two of you. Wewe na huyo jalasi wako guok. Na sura inakaa kama nyungu takataka hii.
Ikifika ni maneno ya ku divide watoto ama ya kuisolate watoto na baba zao kwa sababu hawana pesa, my friend, hata hapo mimi naweza side na Nyako. 'Cause as a man sitarajia kwamba familia yangu itanitenga kwa sababu mi nimesota. So unaona Nyako ana blame Akothee kwa sababu Akothee amefanya everything kuisolate baba ya watoto na watoto wake ama kuisolate familia yake. So unaona Nyako anasema vizuri, no matter how Akothee will try, yeye bado hana watoto sahi. Anasema hao ni women, na women they don't care about the financial status of their father. Kitu wanajua ni huyo ndio baba yetu. So Nyako anasema no matter what Akothee will do, huyo Jared atabaki kuwa baba ya mtoto wake no matter what. 'Cause anasema nothing will happen to change that. Anasema hata kama huyo baba huyo mtoto ni financially unstable ama hana pesa venye Akothee ako nayo, Nyako anasema atasalia kuwa baba wa watoto wake, na itasalia ya kwamba one day one time huyo mwanaume alizalisha Akothee. That is what people are considering. So hapo pia mi naona Nyako anasema ukweli, no matter your status, hata uwe mbaya namna gani, kama wewe ni mama ya mtu, wewe ni mama ya mtu, nothing changes that. Hata mimi kama mama yangu sijui hana pesa ama mama yangu ni mbaya, atabaki kuwa mama yangu. There is nothing I can do to change that. So Nyako anasema hata Akothee afanye nini, hataweza.